Ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Naam, kama ulivyosikia kiashiria ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley, na kwenye laini ya simu tunaye. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa siku kadhaa hizi.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari, tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa shwari kabisa. Na taarifa kama tatu hivi. Taarifa ya kwanza kabisa kwamba jeshi la polisi tumejipanga vizuri sasa hivi kuhakikisha kwamba makosa ya unyanyasaji yanakomeshwa na kuhakikisha yanapungua katika mkoa wetu. Tutakuwa tunaelimisha watu na tutakuwa tunapita kwenye mikutano ya polisi jamii, kwa polisi wa wilaya, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwenye mikutano ya hadhara na kwenye mashule, kwenye vyombo vya habari. Sambamba na hiyo, na taarifa moja, taarifa mbili. Taarifa ya kwanza kabisa, kuna mtu mmoja huko kijiji cha Igombe katika wilaya hii ya Tabora mjini, anaitwa Amina Juma Shabani. Yeye alikuwa na miaka 18, ni Mnyamwezi mkulima mkazi wa kijiji cha Igombe. Huyu alijiua kwa kunywa vidonge vingi, yani vidonge hivi ni paracetamol 8, vidonge vya malaria aina ya mseto 9 na dawa moja ya doxycycline 10, 14. Kisha baada ya polisi kupata taarifa na kufanya uchunguzi wa awali, hii ilikuwa ni kutokana na msongo wa mawazo baada ya kuuguza bila mafanikio mtoto wake mwenye kansa ya kichwa. Alikunywa vidonge kwa kificho, na tulipata taarifa, tulifika maeneo hayo. Baada ya kufika kule, tulipata ushirikiano na wananchi na tulifanikiwa kuchukua ule mwili wa marehemu na ulifanyia ukaguzi. Kwa hiyo alijua kutokana na kunywa vidonge hivyo vingi. Baada ya kunywa vidonge, mume wake ambaye ni mume wa huyo marehemu ambaye anaitwa ndugu Kaduno Tano Nyambari, yeye ni Muha, mkulima mkazi wa Igombe. Baada ya kupata taarifa mke wake kanywa dawa na amefariki, naye alijinyonga kwa kutumia pazia kwenye hifadhi ya msitu wa Igombe. Polisi walifika kule na kukuta mwili wa marehemu umening'inia juu ya mti ambaye alikuwa tayari ameshajinyonga kwa kutumia pazia, yaani nguo aina ya pazia. Baada ya kufanya uchunguzi wa awali, ilionekana kwamba baada ya kumwona mke wake pendwa ambaye anaitwa Amina Juma amefariki dunia, hakuona sababu ya kuishi naye akaamua kujinyonga. Kwa hiyo mwili wa marehemu ulifanyia uchunguzi na wamekabidhiwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Napenda kuambia wananchi wa Tabora kwamba wasifikie maamuzi ya kujinyonga ama kunywa dawa nyingi za binadamu bila vipimo vya madaktari, bila kufanyia uchunguzi, kwa sababu tu ya watoto wao wanaumwa wala nini, lakini maisha yapo pale pale. Tabia ya kujinyonga ni kosa la kijinai. Pale mtu anapokuwa hajajinyonga, basi kama akiwahiwa, basi ni kujitaka kujiua ni kosa. Kwa hiyo waache tabia kama hiyo, wapate ushauri kwa ndugu jamaa na ushauri na hasa kwa maafisa ustawi, tuweze kuishi.
Tukushukuru na kukutakia asubuhi njema kamanda.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.